Wengi wananipigia simu, wengine wanatuma clip huko mtandaoni juu ya tukio la Jumatatu nilimfukuza Prophet Lutumba pale. Mimi sipendagi utoto. Haleluya. Mimi sipendi utoto. Mimi mambo ya ambayo hayaeleweki hatukai sehemu moja. Alafu zinkumbuka mimi siombagi msaada kwa mtu. Naeleweka vizuri eh? Mtu naye muona mbele yako haombi hata shilingi 10 kwa mtu. Kwa hiyo nilikuja, kitu kimoja kiliniudhi wakati amekaa pale, nampa pesa yangu alafu hanikubali. Yaani anachopenda kwangu ni hela yangu tu. Ila mimi ana mpango na mimi. Umeshanielewa vizuri eh? Sasa mimi nikiingia kwenye mazingira kama haya naweza kukufumua. Sijui umeshanielewa? Alafu kufika hapa sio jambo jepesi. Ukija kwa mtu kama mimi kuwa na adabu. Naeleweka vizuri eh? Ukija kwa mtu kama mimi kuwa na adabu. Sio kila mtu anaweza kuwa mimi. Unanipata mpendwa? Sio kila mtu anaweza kuwa mimi. Hata we umekaa hapo, ukiona au nielewe, huna haja ya kuendelea kukaa kwenye viti vyangu. Si unanyanyuka unarudi ulikotoka. Kuna gundi kwenye hiyo siti. Umekaa kanisani unanuna au usemi amina au upigi makofi. Si unyanyuke toka kwenye viti vyangu rudi ulikotoka. Kule unakopaelewe kaseme amina, umelazimishwa kuwepo hapa. Nadhani umenielewa. Nimeeleweka eh? Haunikubali, usijilazimishe kukaa hapa. Nyanyuka, nenda kwa yule unayemkubali, mkafanye yale mnayoyaweza. Sawa sawa mpendwa? Ukikaa hapa maana yake unanikubali. Tumeelewana sijui eh? Na hili nafikiri liwe funzo kwa watumishi wengine. Ukiona mtumishi mwenzako amekupa heshima, sasa mimi ye kukaa pale dunia nzima inamuona. Nampa lift kwa gharama yangu mimi mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Sasa ile heshima nikikupa irudishe, usipoirudisha nitakunyang'anya nayo kwa nguvu. Sijui unanielewa vizuri eh? Unaona hili jukwaa unaloliona nimesimama hapa, hii ni zaidi ya ITV, ni zaidi ya Channel 10. Nikikusogeza kwenye hili jukwaa, mfano unafanya biashara, niamini mimi, wateja wataongezeka kwa kiwango ambacho hujawahi dhania. Yaani ukiachana tu na swala la madhabahu, nikikusogeza tu hapa niongee biashara yako hapa, wao hujui ni watu wangapi wananifuatilia sasa hivi. Wengine kwa redio, wengine kwa TV, wengine kwa mitandao. You never know. Kuna mtu unanielewa vizuri eh? Sasa unampa mtu promo ya bure, alafu anajifanya kiburi. Unaleta kiburi, hauna hela. Eh? Unakuwa na kiburi na hela hauna. Unakuja nikupe hela ya kula, upate hela ya mafuta, alafu unavimba. Unavimba nini sasa? Unajiona mtu mzima. Kuna mtu mzima ambaye hana hela. Mtu yeyote ambaye hana hela hajakuwa bado. Watu wazima wote wana hela. Ukiona hauna hela, hata kama una miaka 90 haujakuwa bado. Sijui kama unanielewa. Na labda unielewe vizuri. Hakuna mtu mzima ambaye hana hela. Ukiona mtu ana mvi, ana ndevu, hana hela, hajakuwa. Una miaka 80 kwenye chumba cha kupanga, unataka uamkiwe shikamoo, umechanganyikiwa. Umetumwa. Wanakuamkia shikamoo na unaikubali maharaba, maharaba ya kipi ulicho nacho? Mpaka unakubali hiyo maharaba. Utu uzima hela. Utu uzima sio mvi na ndevu, utu uzima hela.
Nataka watu wakuamkie, tafuta hela. Ninyi wote hapa si mnaniita baba, mimi ni wa umri wenu. Nina hela, alafu niko juu zaidi yako, ndio lazima uniite baba. Na hii baba unaniita ulazimishwi, lazima uniite wewe na mimi hatufanani. Wewe kitu unanizidi ni miaka tu, mimi nakuzidi kila kitu hadi dhambi. Sijui kama unanielewa. Dhambi ambazo mimi nimewahi kufanya wewe huwezi, hujawahi na huwezi zifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikereka. I did not feel good kwa sababu wenyewe wanajua mimi mwema sana, mtu poa sana. Ziko madhabahu kubwa hapa mjini ambazo pengine hazina nguvu kama nilionayo, lakini sio rahisi kumkuta mtumishi amekaa pale. Niko sawa? Sio rahisi kumkuta mtumishi amekaa pale. Kwa wakati mwingine ukimpa mtu nafasi akae pale anakuona kama vile hujielewi. Nina moyo mzuri. Moyo wangu ndio umekaaga hivyo. Sio kwamba sijielewi, sio kwamba mimi mjinga. Mimi sio mshamba wa upako, sio mshamba wa umaarufu, sio mshamba kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukipewa nafasi kama hiyo, jicheki, jiangalie. Waswahili wana msemo wao, wanasema ukila na mfalme meza kisu. Kuna mtu ananielewa eh? Ukila na mfalme meza kisu. Kwa hiyo for real mimi nilimind na ilibidi nimnyooshe. Na nilimnyoosha kweli. Nimeongea hili kwa sababu sasa hivi ndio topic ya nchi nzima. Kitu kinachoongelewa sasa hivi ni kiboko ya wachawi amfukuza Prophet Lutumba. Nilimfukuza ndio, ilimtimua. Na alipoomba msamaha nikamrudisha ofisini, ila kanisani hawezi kuingia. Nisiwadanganye, kufika hapa nimerisk kila kitu kwenye maisha yangu. Usinione nasimama hapa, nimerisk kila kitu kwenye maisha yangu. Sina muda na familia, sina muda wa kulala, maisha yangu yako hatarini, wanaoniwinda ni wengi. Alafu wewe unakuja tu kwa sababu umevaa suruali unaanza kuleta utoto. Takufumua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafikiri tunaweza tukaendelea. Ili nafikiri likusaidia hata wewe unapoenda kwenye nyumba za watu. Umepewa lift kwenye gari ya mtu, kaa kwenye hiyo seat aliyokuweka ukae. Iwe ina miiba, kaa hapo hapo. Unaona miiba inakuchoma, shuka kwenye gari yake kanunue ya kwako. Umekaa kwenye gari ya lift ya mtu unaanza kumwambia punguza muziki. Apunguze muziki, gari ya babako hii. Kanunue ya kwako, weke muziki size ambayo unataka wewe. Panda kwenye gari ya mtu anapiga singeli, tulia. Hata kama umeokoka, zisikilize hizo singeli mama Amina mpaka siku mnafika mnakoenda. Hautaki kusikia mama Amina, nunua gari yako. Ndio utakuwa na adabu. Ukienda showroom ukaambiwa bei za magari, ukasikia mtu amepandisha sauti kwenye gari yake, utakuwa na heshima. Umekaa kwenye gari ya mtu mara unapandisha vioo, unashusha vioo. Wewe. Kienda nyumbani kwa watu, tulia. Haleluya. Tulia. Toa heshima kwa mwenye nyumba, hata kama ni mfupi wewe ni mrefu. Maadamu hapo ni kwake, toa heshima. Ni mdogo wewe ni mkubwa, toa heshima. Hapo huko kwenye himaya ya mtu. Na hiyo haikuwa mahubiri yangu ya leo. Nilikuwa nataka niliweke.